Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Disemba 8, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wapigaji fedha za maafa waonywa. Hiyo ni habari kutoka kwenye gazeti lako la Mwananchi, wapigaji wa fedha za maafa waonywa. Lakini kuna habari inayosema maumivu nauli mpya za mabasi daladala zikianza. Maumivu ya nauli mpya za mabasi daladala zikianza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Salmini aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Salmini aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Shahidi aeleza silaha iliyomuua Msuya alipotoka. Hiyo ni shahidi aeleza silaha iliyomuua Msuya ilipotoka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, na lenyewe kwa asubuhi ya leo linatuhabarisha. Linaanza na habari inayosema tunaanzia hapa. Hao huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Gamondi anasema tunaanzia hapa. Gamondi mzuka, matajiri washtua. Gamondi mzuka, matajiri washtua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Simba yapewa ramani ya Waarabu. Simba yapewa ramani ya Waarabu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye anga za kimataifa gazeti la Mwanaspoti linaandika Pep akiri noma ngumu. Huyo ni Pep akiri ngoma ngumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema katibu mkuu CWT asimamishwa kazi tuhuma za utoro. Katibu mkuu CWT kusimamishwa kazi tuhuma za utoro. Lakini Anna Tibaijuka akomalia hoja mgombea binafsi. Anna Tibaijuka akomalia hoja mgombea binafsi, miezi miwili ya vita. Hiyo ni habari kutokea huko Gaza. Lakini Faraja Katesh, Rais Samia ahidi msafara wa Mbowe wakwamishwa kisha wamalizana. Huyo ni Rais Samia Suluhu ahidi. Lakini hiyo ni habari mbili tofauti, inasema Rais Samia ahidi, lakini kuna habari inasema msafara wa Mbowe wakwamishwa kisha wamalizana. Hiyo ni Faraja ndani ya Kateshi, ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwatembelea wahanga wa mafuriko. Sasa ni faraja kwa wenye wahanga wa tukio hilo. Lakini balozi mbaroni madai ya kuwakata vidole vijana watuhumiwa wizi wa nondo. Balozi mbaroni madai ya kuwakata vidole vijana watuhumiwa wizi wa nondo. Profesa Shaba bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Profesa Shaba bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Nipashe linaandika Benchikha atema cheche apata dawa kuiua Wydad. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Benchikha atema cheche apata dawa ya kuiua Wydad. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Yanga ya saka pointi muhimu kafu. Yanga ya saka pointi muhimu kafu ya wakabili Medeama ugenini Ghana, Gamondi atamba. Hao ni Yanga ya saka pointi muhimu kafu ya wakabili Medeama huko ugenini Ghana. Lakini Gamondi naye atamba. Lakini Rais Samia awapa Twiga Stars milioni 200. Hiyo ni habari njema kwa wapenzi wa soka. Twiga Stars wapewa za milioni 200 za Rais Samia. Lakini kimataifa, Guardiola ataka ushindi bila Rodri. Huyu ni Guardiola ataka ushindi bila Rodri. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwa asubuhi ya leo linatuhabarisha tira ya kuza soko la bima hadi trilioni 1.2. Tira ya kuza soko la bima hadi trilioni 1.2. Watumishi kortini wizi wa milioni 390 NBC. Watumishi kortini wizi wa milioni 300 NBC. Samia aagiza uchunguzi maporomoko ya tope. Samia aagiza uchunguzi maporomoko ya tope. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Katibu mkuu CWT asimamishwa kazi. Katibu mkuu CWT asimamishwa Kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye kurasa za nyuma za michezo, baada ya miaka 111 Santosi ya Pele ya shuka. Baada ya miaka 111 Santos ya Pele ya shuka. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini Yanga pumzi muhimu leo. Yanga pumzi muhimu leo. Lakini Benchikha Mayele wawania ufalme Afrika. Benchikha na Mayele wawania ufalme Afrika. Samia aipa Twiga Stars milioni 200. Samia wapa Twiga Stars milioni 200. Lakini kwenye burudani, Central Zone awapa pole Hanang. Huyo ni Mon Central Zone awapa pole Hanang. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo, na lenye linaanza na habari inayosema Rais Samia anavyowafuta machozi waathirika wa mafuriko Hanang. Rais Samia anavyowafuta machozi waathirika wa mafuriko Hanang. Lakini bado kuna habari inayosema CTI yafurahia kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa. CTI yafurahia kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania kuongeza uwekezaji sekta ya kipaumbele. Tanzania kuongeza uwekezaji sekta ya kipaumbele. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Na Samia, serikali ipo pamoja nanyi. Huyo ni Samia akionekana hapa kwenye habari picha ikiwa na wahanga wa maporomoko mafuriko ndani ya Hanang, asema serikali ipo pamoja nanyi. Ni kauli iliyotoa baada ya kutua Hanang na kujionea maafa, asema atahakikisha wanarudi maisha ya kawaida, atoa maelekezo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na huyo ni Rais Samia akiwa ndiyo mfariji mkuu wa taifa. Lakini Brela TAKUKURU za saini hati ya makubaliano ya utendaji kazi. Brela na TAKUKURU za saini hati ya makubaliano ya utendaji kazi. Serikali misaada yote kufikia walengwa Hanang. Serikali misaada yote kufikia walengwa Hanang. Lakini serikali ya kunwa na tira. Serikali ya kunwa na tira yatoa maelekezo sekta ya bima. Ya serikali ya kunwa na tira yatoa maelekezo sekta ya bima. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Majira kurasa za nyuma za michezo inaandika Twiga Stars walamba milioni 200 za Rais Samia. Twiga Stars walamba milioni 200 za Rais Samia. Medeama na Yanga mechi pevu leo Ghana. Medeama na Yanga mechi pevu leo Ghana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema serikali ya chimba kisima Katesh yapeleka maji safi. Wizara yatoa lita 14,500 za petroli na dizeli Katesh, umeme warejea. Samia awapa faraja Hanang. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Tanzania Leo. Maumivu ya nauli mpya kuanza leo. Yani baada ya kuongezeka kwa nauli, maumivu ya nauli mpya sasa kuanza leo. Na kwenye kurasa za michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema ushindi Yanga yaipania Medeama leo. Ni ushindi Yanga yaipania Medeama leo. Rais Dr. Samia atoa milioni 200 Twiga Stars. Rais Samia atoa milioni 200 Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Benchikha Mayele watinga tatu bora CAF. Benchikha na Mayele watinga tatu bora CAF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaandika EWURA yajipanga kuimarisha ofisi zake kanda. Au ni EWURA wajipanga kuimarisha ofisi zake za kanda. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inayosema Mchengerwa awatahadharisha wakurugenzi mafisadi. Huyo ni Mchengerwa awatahadharisha wakurugenzi mafisadi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Maambukizi ya kipindupindu yafikia 18 Kagera. Huo ni mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mkoani Kagera sasa wafikia watu 18. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia ni msiba wa taifa. Hiyo ni maafa ya Hanang, lakini habari inaandika Rais Samia ni msiba wa taifa. Kapinga azitaka REA TANESCO kuchukua hatua wakandarasi wababaishaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mauzo ya nyama ya Tanzania nje ya paa. Mauzo ya nyama ya Tanzania nje ya nchi ya paa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Wamachinga linaandika kivumbi leo, ikiwa na picha kubwa ikimuonesha Aziz Ki na habari inayosema kivumbi leo, Yanga kutupa tena karata yake kwa Medeama. Yanga kutupa tena karata yake kwa Medeama. Kocha mkuu Simba aingia kwenye kinyang'anyiro CAF. Kocha mkuu Simba aingia kwenye kinyang'anyiro CAF. Hiyo ni habari ukurasa wa 15.
Namungo FC yalianza Mtibwa Sugar 1 Majaliwa Stadium. Namungo FC yailaza Mtibwa Sugar 1 bila Majaliwa Stadium. Hiyo ni habari ukurasa wa 15 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele inaandika Hanang yapigwa Jack. Hiyo ni habari inasema Hanang yapigwa Jack. Lakini kwenye kopo 28 yaidhinisha jambo jema kwa wakulima. Samia Hanang wasaidiwe kurejea maisha yao haraka. Huyo ni Rais Samia Suluhu akiwa ndiye ametua Hanang na kama mfariji asema Hanang wasaidiwe kurejesha maisha yao haraka. Watoto viziwi 66 wasikia Muhimbili. Watoto viziwi 66 wasikia Muhimbili. Makandarasi legelege hapana. Wakandarasi legelege hapana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika Yanga kufa kupona leo. Yanga kufa kupona leo. Wydad yarejesha wawili. Wydad yarejesha wawili. Kikosi kiko imara. Hicho ni kikosi cha Simba Sport Club. Kikosi kiko imara. Benchikha Mayele waingia tatu bora kafu. Lakini kuna habari inayosema Roget Ruhega bosi mpya Extra Bongo. Hii ni habari ya burudani. Nasema Roget Hega bosi mpya wa Extra Bongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kina. Hilo ni gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za nyuma. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.